Kuna mtu anachukua picha.
No. Uko tayari bwana? Tunaomba tunaenda kuanza. Ndugu waandishi wa habari, karibuni sana Smart Generation. Nafikiri sasa hivi wamekuwa nyumbani kwenu kwa sababu tunakutana mara kwa mara. Tumeshakutana nyinyi mara mbili hapa tukizindua jukwaa la Stetereki na wengi mmekuwa mkichapisha kwenye vyombo vyenu, kitu ambacho ni kizuri. Leo tunazindua jukwaa jipya linaitwa Naweza. Nafikiri kama mnakumbuka tuliambia kwamba Smart Generation katika utendaji inafanya kazi katika miradi, lakini tunafanya pia katika coalition, tunashirikiana. Kwa hiyo tuna mtaalamu kutoka FHI ambao wanashirikiana na sisi katika jukwaa la Naweza. Tuna mabalozi wetu wawili ambao ni Shilole na Masudi Kipanya. Kwa hiyo Naweza ni nini, inafanya nini? Kutoka FHI mtaalamu yuko hapa atatueleza juu ya Naweza. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii labda nimkaribishe Caesar kama ana mawili au matatu kusema kuhusiana na Smart Generation. Alafu tutasikia kutoka kwa mtu wa Naweza, tutasikia kutoka kwa Shilole kwa nini amekuwa balozi na kwa nini yuko hapa. Tutasikia pia kutoka kwa Masudi. Caesar, sema kitu.
Asante. Mimi nadhani sina mengi. Leo ni siku ambayo ni zaidi ni muhimu kwa ajili ya kama tulivyosema last week na alivyosema Niki kwamba tulikuwa tunazungumza kuhusiana na Stetereki kama platform ambayo tuliintroduce na mabalozi wake tumewaona, lakini tulisema na tuliahidi last week kwamba tuta introduce mabalozi wetu wengine na platform nyingine kubwa kwa ajili ya Watanzania. Kwa nadhani tutapata nafasi ya kusikia zaidi kutoka kwa mabalozi pamoja na wa partners wetu wa FHI ambao tunashirikiana nao. Lakini kubwa mimi naomba kugusia tu mambo makubwa mawili kutoka Smart Generation. Tumekuwa tukipata maswali mengi sana kutoka kwa vijana kuhusiana na programu yetu ambayo tulizungumzia last week. Nadhani niligusia kwamba tumepata program ya tumeingiza vitabu nchini Tanzania, vitabu 100,000, na tumesaini makubaliano na wenzetu nchini Uingereza, taasisi ya ambayo tutakuwa tunashirikiana nao kwa ajili ya kuleta vitabu kati ya 20,000 mpaka 30,000 kwa kila mwezi. Kwa hiyo tulikuwa tunapokea maswali mengi sana, mengine kwangu direct, mengine kwa Niki kuhusiana na hiyo program. Kwa hiyo naomba kusema kwamba next week tunategemea kuilaunch kwa ukubwa hiyo program ya vitabu na tutatangaza ni kwa namna gani ambavyo vijana tofauti tofauti wa Kitanzania wataweza kufikiwa. Lakini swali jingine ambalo limekuwa ni kubwa tumekuwa tukilipata ni namna ambavyo vijana wanaweza kuwa part ya Smart Generation. Ni swali ambalo tumekuwa tukilipata sana kupitia pia kwenye platform yetu. Kwa hiyo tunaomba kusema pia kwamba next week katika kitu kingine tutakachokifanya ni kulaunch portal, sehemu ya portal za Smart Generation pamoja na platform mbalimbali za mitandao ya kijamii ambazo kupitia hizo tutaweza kushirikiana na vijana. Lakini pia kuanzia wiki 2 zijazo tutatangaza opportunities mbalimbali kwa vijana wa Kitanzania, ikiwemo opportunities za namna ambavyo tunaweza kushirikiana nao kwenye kusupport biashara. Tuna project ambayo tunakuja kuilaunch very soon ambayo itakuwa ni ya kusupport biashara za vijana ambao wana biashara lakini hawana mitaji ya kutosha. Kwa hiyo kama Smart Generation kuna kitu kikubwa sana ambacho tutakifanya kwenye kusupport vijana wenye biashara ambao hawana mitaji ya kutosha. Kuna kitu ambacho tutakwenda kukifanya kwenye hilo eneo la uwezeshaji kiuchumi, hasa kwenye masuala ya mitaji. Kwa hiyo hizo ni sehemu ya programs ambazo very soon tutakuwa tunazilaunch katika kipindi cha wiki 2 zijazo. Nimeona niigusie, ni take advantage ya hii platform ambayo tumeipata ili pia tuweze kujibu sehemu ya maswali ambayo yamekuwa yakijitokeza. Otherwise, karibuni sana.
Kwa hiyo kama nilivyosema, na by the way ukiacha press tutakuwa pia tuna kitu kidogo kama surprise kiana na Stetereki, lakini hiyo ni baadaye. Kwa hiyo naomba nimkaribishe mwenye jukwaa la Naweza atuambie Naweza ni nini, inataka kufanya nini, alafu tena nitarudi kuwakaribisha kwenu mabalozi wetu ambao ni Shilole na Masudi Kipanya. Mheshimiwa, karibu sana.
Asante sana. Naitwa John Bosco Baso, natoka FHI 360, mradi unaitwa USAID Tulonge Afya. USAID Tulonge Afya imefanya kazi nzuri sana na Wizara ya Afya na kubuni majukwaa ya mawasiliano kwa ajili ya kubadilisha tabia. Lengo kubwa ikiwa ni kupunguza vifo vya mama na watoto. Nafikiri wote mnafahamu kwamba ni tatizo kubwa vifo vya mama na watoto, especially vifo vitokanavyo na uzazi. Hapa tunapoongea kila siku Tanzania Kuna takriban ya kina mama 30 wanakufa kila siku kwa vifo ambavyo vinazuilika kutokana na uzazi tu. Kwa hiyo tumebuni hili jukwaa la Naweza ili kuweza kupunguza hivyo vifo, lakini Naweza ni nini? Kama nilivyosema, ni jukwaa la mawasiliano ya kubadilisha tabia, ya kumfanya Mtanzania mtu mzima, na ninaposema mtu mzima ni kuanzia miaka 18 na kuendelea, hasa wale ambao wanaweza kushika mimba, wanaweza kumpa mwanamke mimba. Hili jukwaa linampa Mtanzania uhakika wa kesho, afya yake kesho inakuwaje. Jukwaa la Naweza linamwezesha baba, kama tunavyoona wanaume, kuwa baba bora. Na kuwa baba bora maana yake ni nini? Ni kuwa pamoja na kina mama, kuwa karibu nao, kuwahamasisha kwenda kliniki, kuwahamasisha au hata kuwasindikiza kwenda kliniki kina baba. Unaweza ukawa baba bora, unaweza ukawa mama bora kwa kupitia jukwaa hili la Naweza. Jukwaa hili linaanza safari na mama anaposhika ujauzito. Linamkumbusha mama kwenda kliniki. Linamkumbusha mama kutumia chandarua chenye dawa. Linamkumbusha mama kutumia vidonge vinavyomsaidia mama kujikinga na madhara ya malaria. Linamkumbusha mama kunyonyesha mtoto ndani ya masaa mawili anapojifungua, ndani ya lisali moja anapojifungua. Linatoka hapo linamkumbusha mama kutumia njia za afya ya uzazi anapojifungua ili aweze kumpa mtoto wake nafasi ya kukua angalau kwa miaka miwili. Linamkumbusha mama kupeleka mtoto chanjo kwenye chanjo. Linamkumbusha mama na baba, au naweza kusema wenzi, kuwa na tabia chanya ambazo zitamlinda mama asipate matatizo, zitamlinda mtoto asipate matatizo. Kwa hiyo jukwaa la Naweza linawaahidi wa Tanzania kwamba kupitia mawasiliano, na mawasiliano haya tunayafahamu, tutasikia kwenye vyombo vya habari, tuna radio sports, lakini tuna kipindi maalum ambacho ni anchor show au kipindi cha redio ambacho kuna story kutoka kwa kina mama wenye uzoefu na kina baba wenye uzoefu wa kushinda changamoto katika hiki kipindi. Tuna mbinu nyingine za ambazo tunaenda kwenye jamii kuongea nao, lakini pia cha msingi zaidi na hasa katika hiki kipindi cha corona ambako hatuwezi tena kufanya shughuli ambazo ni za community zinazoleta watu karibu, sasa hivi tunatumia social media sana. Kwa hiyo jukwaa la Naweza, ukienda Instagram, ukienda Twitter, ukienda Facebook, utalikuta jukwaa la Naweza, na kama Mtanzania na mlengo wa Naweza, unaweza ukaulizwa maswali na kujibiwa. Oh, soon pia tutakuwa na platform ya WhatsApp ambayo italenga kupeleka ujumbe kwa kila mtu anayestahili kupata huo ujumbe. Kwa hiyo hili ndio jukwaa la Naweza. Naomba niwashukuru sana. Asante.
Jamani, tumesikia kwamba jukwaa la Naweza ni jukwaa la mawasiliano kwa lengo ya kubadilisha tabia. Kwa hiyo tuna Shilole, tuna Masudi. Hawa kwa sasa hivi nasema ndo mashujaa au ndo mabalozi ambao watabeba kile ambacho jukwaa la Naweza linataka kuwasiliana na Watanzania, zile taarifa, iwe ni ujumbe, iwe ni mbinu, iwe ni mikakati. Kwa hiyo hawa ndo mashujaa wetu, Masudi wa katuni, Masudi mtangazaji na Shilole mwanamuziki, Shilole mfanyabiashara, watatusaidia kuhakikisha kwamba haya mawasiliano ya jukwaa la Naweza yanafika kwa wananchi kama tulivyoelezwa kwamba ni jukwaa la mawasiliano. Tunaamini Shishi ni mama bora, tunaamini Masudi ni baba bora. Kwa hiyo nimkaribishe balozi wetu wa kwanza Shilole
Okay.
atuambie.
Habari za mchana. Kwanza nishukuru kwenye kuwepo kwenye platform hii ambayo inalenga sana na vile vile nikiwa kama mama mwenye watoto wawili na ni mke. Mimi ninaamini sana katika ustawi bora wa familia unatokana na familia yenyewe, hususani mama. Mama ndio mlezi bora kabisa wa familia.
Mimi naweza kujitolea tu mfano mwenyewe kwa sababu mwanamke ndio ambaye anakutana na changamoto hizi. Sawa. Kwa hivyo mama, unapaswa umpeleke mtoto wako kliniki mapema pale ambapo umeshakuwa mjamzito. Na vile vile unapaswa umnyonyeshe mtoto wako. Yaani mtoto unapaswa umnyonyeshe. Sasa hivi wananyonyesha watoto miezi 6, si miezi 3, lakini kiukweli kabisa na kiafya na virutubisho kwa mtoto, mtoto anatakiwa kunyonya miaka 2. Na vile vile unatakiwa ufate sheria za wataalamu wetu wa afya. Na naamini mama na baba wakiwa kitu kimoja, uongo Masoud? Unaweza kuijenga familia ambayo ni bora. Mimi siwezi kuacha usiku ukifika nikaacha kuwawekea watoto wangu chandarua ambacho chenye dawa, itakuwa ni uongo, itakuwa sio mama bora. Mama bora ni yule ambaye anaijali familia yake, amini watoto wake kwanza, kwa sababu mtoto akiumwa mama atashindwa kufanya kazi, ataanza kudili na mambo mengine. Lakini mtoto akiwa yuko sawa, akiumwa kidogo usianze kusema nimpe tu dawa hii atapona kidogo, labda joto itapona. Hapana, mpeleke mtoto kwanza hospitali aweze kuangaliwa na madokta, mtoto ana tatizo gani. Hapo unaweza kumpatia mtoto dawa ambayo inastahiki na hali halisi ambayo yuko nayo. Kwa hivyo basi, mimi naweza kuzungumzia, naweza kusema kwa vitu vingi sana, lakini nitaongea tu kwa uchache. Kina mama inabidi tusimame mstari wa mbele sana kwa ajili ya watoto wetu, kwa maana wababa wengi tusiwape sana hilo jukumu kwa sababu hawawezi. Kwa hiyo mwanamke akisimama akasimamia vizuri familia yake, hata haya maradhi madogo madogo kwa watoto yatakuwa hayapo. Kwa hivyo basi, kina mama ambao wako majumbani wananitizama sasa hivi kwenye jukwaa hili la Naweza, mimi naweza kweli, ndio maana nimeweza kuisimamia familia yangu, watoto wala kwanza nampeleka hospitali. Nikimpeleka hospitali atapimwa, akikutwa na maradhi atatumia dawa. Na nikisema nataka kupata mimba sasa hivi tena ya Bwana Uchebenzo, kwa hiyo nitaanza tena kwenda kliniki mapema sana. Nikienda kliniki mapema ninaweza kujijua pia matatizo yangu mengine ambayo niko nayo. Kwa hiyo nitakuwa na yule dokta wangu ataanza kunitizama. Shishi bwana, hii mimba sasa miezi 3 kuna tatizo uko nalo. Anza kuepuka 1 2 3 4 5. Umeona sasa raha ya kuwahi kwenda kliniki mapema. Kwa hivyo mpaka inafika mimba ya miezi 7, 8, 9, 10. I mean, nimepeleka mbele.
9.
Watu wanaendaga mpaka hizo miezi 9 na wiki kadhaa, sio? Kwa hivyo na nitaenda hospitali. Yaani mimi naweza nikawa na dii tu na kurudi hospitali mapema. Sitaki kubaki nyumbani. Unabaki nyumbani kufanya nini wakati upo katika hali hatarishi? Unatakiwa uwepo hospitali na ujifungulie katika kituo cha afya, kwa maana madokta bingwa ndio wapo kwa ajili yako. Kwa hivyo ningependa kuwaasa kina mama wenzangu, dalili za kukaribia kujifungua, wahi hospitali mapema. Na vile vile ukishajifungua, daktari amesema lisali moja baada ya kujifungua, nyonyesha mtoto wako. Thamini, mthamini yule mtoto uliombeba ndani ya tumbo miezi 9, uchungu ulioupata. Anza kumnyonyesha, usimkatili mtoto ndani ya miezi 3 eti wanasemaga dokta kwamba eti amekataa kunyonya. That is true. Mimi naonaga ni usistadu tu. Unaanzaje kuwa na usistadu mnaanza kumnyima mtoto haki yake ya kunyonya, unamnyonyesha mtoto miezi 3 tunamnyima ziwa. Wanawekea pilipili hawa watoto. Wanawakosea. Unamnyima mtoto haki yake ya msingi. Hiyo inasababisha kumpata matatizo ya mtoto kuwa hana akili. Anakuwa dhedheta. Mnalijua hilo kiafya? Hajanyonya. Mnyonyeshe mtoto. Yaani maziwa ya mama kwa mtoto yana nguvu kubwa. Mtoto anakuwa yuko very very bright akinyonya miaka hii kabisa, hawezi kupata na maradhi nyemelezi.
Miwili
Watoto wengi mnawaona hospitali huko kwa sababu wamama wao wanakataa kuwanyonyesha watoto wakiogopa ule usichana, ziwa litadondoka. Your mother. Ushatoka kule, ukishaita mama fulani, we ni mama. Unatakiwa uweze kuitunza na kuilinda familia yako. Tunaelewana jamani? Na nyinyi wakina kaka. Naingia kwenye engo ya kaka yangu Masoud. Mkubali kwenda kliniki na kina mama pale mnapoombwa, eh? Tafadhali. Unampa motisha, tunasema motivation. Unampa mama motivation na yeye akunyenyua, beba.
Yake, mke wangu twende.
Lazima uwe very bright.
Yes. Ya kwangu ni hayo, iko vizuri. Umenielewa? Kwa hiyo ili na nyinyi pia vijana mnategemea kupata watoto, anza kumwandaa mke wako mapema. Mpe vitabu asome kuhusu afya ya uzazi. Mpe. Simpe kitabu tu vya vitu ambavyo vieleweki, au mpe simu Instagram angalia umbea. Mpe kitabu cha afya ya uzazi. Atapata vitu vingi sana kwa ajili ya maisha yake na maisha yako wewe mwenyewe ambaye unatoka kwenda kutafuta hela. Nadhani tumeelewana guys.
Asante sana. Jamani, nafikiri mmemsikia Shilole, lakini kuna kitu kikubwa Generation. Mimi mwenyewe sipo katika Wall of Fame ya Smart Generation. Nafikiri mnamuona Masudi pale.
Hatari sana.
Ndio mtu pekee ambaye yupo katika Hall of Fame hapo akiambatana na kina Mwalimu, kina Ruge, kina Steve Jobs. Kwa hiyo sisi kama Smart Generation pia tunamtizama kama role model wetu sisi.
Wow.
Na leo tumefanikiwa kufanya naye kazi. Kwa hiyo karibu sana Smart Generation Masudi.
Asante sana.
Hongera kwa kuwa balozi wa Naweza. Nafikiri umemsikiliza Shilole akieleza kwamba ni wajibu wa kina mama. Sijui wewe unatuambia nini kuhusiana na wajibu wa kina baba katika kuhakikisha kwamba tunaokoa vifo vya kina mama, lakini pia tunakuwa tuna ustawi bora wa watoto na familia. Karibu sana.
Asante. Na mimi nianze kwa kushukuru kupewa nafasi hii ya kuwa balozi, na naamini hamjakosea kwa sababu nadhani nina wajibu mkubwa sana kwenye eneo hili. Kama ukisikia kuhusu matangazo mbalimbali au taarifa zinazotolewa kuhusu huduma za afya ya uzazi kupitia hili jukwaa la Naweza, hapa hatajwi mume bora, anatajwa baba bora. Maana yake ni kwamba unaweza ukawa hujaoa lakini tayari umefanya ya kuyafanya, umekuwa nani?
Baba
Baba.
Umekuwa baba. Na mtakumbuka hapa Shilole katika kuzungumza kuna sehemu wakasema hawawezi. Huu ndio mtazamo ambao kina mama wengi wanao, na sio kwamba wanatuonea. Ni kweli kuna maeneo mengi sana tunakwama sisi kama wanaume, kwa sababu kuna ambao wanaingia kwa maana ya utaratibu wa tayari ameshakuwa mume, na kuna ambao anakuwa bado sio mume. Haijalishi, lakini vyote, na hata watu ambao tayari wako kwenye ndoa bado kwa kiasi kikubwa sana tumekuwa tukikwama, na ndio maana jukwaa la Naweza linataka kusisitiza sana kwa kutumia watu kama mimi kuweza kuwachagiza wanaume ili mwisho wa siku wimbo uwe ni mmoja kwamba naweza. Idadi ya vifo ambavyo tunatajiwa hapa, vifo 30 kwa
kwa siku.
Kila siku.
siku, vifo vinavyoweza kuzuilika, ni lazima tujisikie vibaya sisi kama wanaume, kwa sababu ndio ambao tunabeba lawama kwa kiasi kikubwa. Sio kwamba tunaua, lakini kuna mazingira mengi sana ambayo tunatakiwa tucheze nafasi yetu, lakini hatuchezi. Kwa hiyo tunatakiwa wanaume, maana mimi nazungumza na wanaume zaidi, mababa hawa, tunatakiwa tuwaonyeshe kina Shilole na wenziwe kwamba naweza na tunaweza kusema kwamba naweza, kwa sababu mimi nataka nizungumzie kidogo tu upande wa kote alikotaja Shilole kuanzia kupata ujauzito, bado mwanaume, yani baba, unatakiwa kuwa sehemu ya utaratibu huo, lakini mimi nitagusia kidogo huku mbele baada ya mtoto kuzaliwa, kutengeneza mazingira bora ya kuweza kuhakikisha mama na mtoto na wewe mwenyewe baba vile vile mnakuwa mnatumia chandarua chenye dawa. Kwa hiyo katika kelele ambazo nitazipiga kwelikweli ni kuhakikisha wewe baba, ili kumtengenezea mazingira mazuri mama pamoja na mtoto, ni kuhakikisha kwanza mtoto akishazaliwa analalia kwenye chandarua chenye dawa. Naenda tu mbele, lakini haimaanishi kwamba chandarua chenye dawa kitumike baada ya mtoto kuzaliwa. Ina maana tangu huko nyuma utaratibu wa chandarua unapotumika. Lakini pia tumekuwa tukilalamikiwa sana sisi swala la kutosindikiza wake zetu au wenza wetu kliniki. Tunaona sijui noma, kule wako kina mama wengi, sijui tunadhani kitu gani, lakini najua hakuna lugha mbaya inayosemwa na manesi au watu walikuwa kwenye vituo vya afya, lakini tumekuwa tuko busy sana. Tunatakiwa sisi tuhakikishe tunaambatana na mama katika hizi siku ambazo ametajiwa, wakati baada ya mtoto kuzaliwa, tuhakikishe kila inapopangwa kwenda clinic, tengeneza utaratibu, kwa sababu hivi issue ya clinic haiji ghafla, ni kitu ambacho kinatambulika. Kuna kadi wengine hata kadi ile hawajui inaonekanaje ile.
Mara moja tu kwa mwezi unaenda kliniki. Tuna kadi.
Mimi naifungua fungua hivi, nafungua kama mara tatu hivi.
Kadi ipo. Inaonyesha mahudhurio ya mtoto.
Yes, kwa hiyo Panga mipango yako, tengeneza mazingira mazuri ili iwezekane.
Yeah.
Hivi ile kliniki hata weekend inatokea?
Hapana, haitokei, ni siku za kazi.
Ni siku za kazi. Yeah. Kwa hiyo tengeneza mazingira mazuri kwa sababu unachangia kumleta mtu, unatakiwa kumleta mtu bora, kumkuza mtu bora. Kwa hiyo msindikize mama kliniki, lakini pia tunatakiwa sisi wanaume tuweze kutoa support kwa mama ya kuweza kuacha nafasi kati ya mimba na mimba. Hili jambo linatuhusu. Linatuhusu kwa sababu sote tunafahamu unapozungumzia ujauzito si kitu ambacho anakitengeneza mama peke yake. Na mtaona kipindi hiki ambacho tuko kwenye hii corona, sehemu kubwa sana ya watu tunakuwa tuko nyumbani.
Seke seke.
Nafikiri mnanielewa wanaume wenzangu. Wanaume mnanielewa. Muda mwingi tunakuwa tuko nyumbani. Huu ndio wakati wa kuhakikisha kwamba unaangalia mtoto ambaye ndio wa mwisho ana umri gani, kupiga hesabu kujua mimba yake ilipatikana lini, ili mnapotaka kufanya utaratibu wa mtoto mwingine kuangalia mimba nyingine inakuja lini, ni kwamba lasi ya huo. Tuna kazi kubwa sana, na yote ambayo nimeyataja pamoja na mengine, mimi nataka nijitahidi niwahakikishie tu wenzetu wa Smart Generation pamoja na jukwaa la Naweza kwamba nitakwenda kutumia nguvu zangu zote kuhakikisha na ubeba huu ubalozi wa kuwafanya wanaume ambao maanake hili ni jukwaa la watu wazima, ni tofauti na Sitetereke, huku ni watu wazima tayari, kuhakikisha kwamba tuna wote tuna uwezo wa kusema naweza, kwa kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira mazuri kwa
Naweza.
Maisha bora huanza kwa kusema naweza.
mama na mtoto.
Yeah, of course.
Kwa hiyo tunasema maisha bora huanza kwa kusema
Naweza.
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 Mi nadhani nataka utuonyeshe wewe kama baba bora kwenye familia yako.
Kwa hiyo
Mi nataka tuanzishe challenge. Masudi, umpeleke mamini mkeo kliniki, beba pochi yake, eh? Unapiga selfie ukiwa kituo chochote cha afya, inaonyesha unampeleka mama kliniki. Aidha unapeleka mama kliniki au unapeleka mtoto kupata matibabu. Unapiga tu picha, alafu tutashare kwenye jukwaa letu la Naweza.
Lakini sio lazima kupiga selfie na begi la mama.
Sasa si ni pochi, you supposed to be humble. Kwani shida iko wapi?
Sawa, napiga na mama.
Unaweza kupiga na mama, lakini inaonekana upo kabisa kwenye huduma ya afya. Yaani sio mama tu aonekane pekee kabeba mtoto, kabeba pochi, msaidie.
Kwa hiyo unataka nifanyeje?
Upige picha ukiwa na mama, aidha akiwa mjamzito, yuko mama tayari, mambo mazuri eh?
Ndio. Wewe bwana wewe tuendelee.
Unaelewa? Akiwa aidha mjamzito ama akimpeleka mtoto hospitali kwa namna yoyote, ili tuweze kuwaonyesha watu kwamba inawezekana.
Mtoto kule. Sawa.
So simple. Yani mtu vijana unajua nao wamezidi sana ule brother man, wanaogopa hiyo kitu, mbona iko rahisi sana eh?
Sio jambo la aibu kwa sababu kwani mtoto ni wa nani?
Wa kwake.
Wa kwako. Huyu mama mwenye mtoto ni wa kwako. Na haijawahi kuandikwa kliniki kwamba ni kwa ajili ya wanawake tu.
Tuwatoe sasa hiyo zana sisi.
Kwa hiyo unatuambia kwamba tusiwe mstari wa mbele sana kupiga picha na watoto tunapost Instagram.
Watoto tunawaposti sana.
Tuwe na picha za kliniki pia.
Ndio ziwepo.
Yes, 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 kwamba hata mtoto akikua.
Jukwaa la Naweza wamepanga mikakati mingi, lakini wa mwisho wa siku wamepanga kwamba kupunguza idadi ya vifo ambavyo vinatokea kwa upande wa kina mama. Lakini nimeona kabisa kwamba sehemu kubwa au pati yao kubwa imekita sana kwenye elimu, hususan kipindi hichi ni kutoa elimu zaidi. Ukiachia mbali elimu, kutoa elimu kwa kina mama za wakina mama ambao wanajifungua.
Karibu.
Asante sana. Swali zuri sana. Naweza, maisha bora huanza kwa kusema
Na
Naweza.
naweza, na wapo wengi wameshaweza. Ikiwa ni pamoja na Masudi na Shilole, hawajachaguliwa kwa bahati mbaya, si ndio?
Kabisa.
Wana familia ambazo zimeonyesha zinaweza.
Na tunaweza kweli.
Asante. Kwa hiyo ndugu yangu, sisi tumejikita kwenye mabadiliko ya tabia. Kama ulivyosema, kweli tunaelimisha, lakini channels ambazo zinatumika, tuna mass media ambayo nimeshasema tunatumia redio, tunatumia kwa ajili ya radio sport na vipindi vinavyoelimisha. Na hizi redio hatutumii tu kubwa, tunatumia Clouds, tunatumia RFA, TBC, na chini tuna redio kama 12 hivi ambazo tunaziita community radio kwa ajili ya vijijini kule.
Mm.
Tukitoka hapo tunatumia social media.
Mm.
Social media sasa hivi inashika kasi na watu kama utapenda wewe nenda tu kaangalie kwenye hizo Instagram unaweka tu Naweza TZ.
Peji zetu.
Sawa. Tukienda chini tuna maigizo, tunakuita community theater.
Mm.
Vikundi vya maigizo vya ngoma ambavyo vinahamasisha katika vijiji na mitaa katika wilaya 29 ambazo ndio tumeanza nazo katika mradi huu. Lakini pia kuna vitu vingine kama isingekuwa ni COVID-19, tuna kitu kinaitwa Mother Meetup.
19.
Ni mikutano ya kina mama ambayo iko kama, na nafikiri Shilole itabidi atembelee tu inshallah, kwa sababu inakuwa kama kitchen party ya kina mama wenye watoto chini ya umri wa miezi 6 ambao wanakaa wanakuwa na watu kama Shilole, sidhani kama Masudi ataenda kwa kina mama, ni kina mama tu wanaongea, huyu mtoto tutamvusha vipi avuke kwenda kwenye miaka 5 na zaidi, huyu mtoto tunamleaje, tutaspace vipi, yani tutawachanisha vipi ili mtoto apate nafasi ya kukua.
Mm. Mm. Hizo zangu hizo. Mm. Mm. Masudi. Mm. Mm. Ndio.
Wanafundishana wao kwa wenyewe huku wakila burudani ya muziki na maisha yanaenda.
Mm.
Nyingine tuna vikundi vya waelimishaji ngazi ya jamii, wanaenda nyumba kwa nyumba katika mitaa yao, katika nini, wanaitwa community health workers. Na juzi juzi mliona waziri alizindua mafunzo na miongozo na nani ya mafunzo yao. Kwa hiyo tunashirikiana na serikali kufanya mambo kama hayo. Sasa huku ni upande wa elimu, si ndio? Na mabadiliko ya tabia.
Mm.
Wenzetu wanaoshughulikia huduma nao wamejipanga. Serikali imejenga vituo vingi, nafikiri mnafahamu awamu hii vituo vya afya vimeongezeka sana
Mm.
kusudi kupunguza umbali wa mama kutoka kilomita 5 kwenda kufata huduma. Kwa hiyo baadhi ya yani sehemu ambazo hazikuwa na vituo zimeshawekewa na vilivyokuwepo vimeboreshwa. Kwa hiyo tofauti na mabadiliko ya tabia, huduma nazo zinaendelea kuboreshwa. Huwezi kukuta sasa hivi kina mama wengine walikuwa wanaweza kufa kwa kukosa huduma, akienda anakuta hakuna madaktari, hakuna vifaa.
Mm.
Lakini serikali ya awamu ya 5 sasa hivi imeboresha sana huduma za afya kwa kuongeza vituo, wataalamu kupata mafunzo na vifaa vimeongezeka.
Mm.
Asante sana
Nafikiri nimekujibu vizuri.
Mm.
kabisa.
Swali lingine? Kama hakuna swali ni waruhusu watu wangu warudi kidogo ofisini. Sawa.
Asanteni sana.
Tunashukuru.